Vijana kama vijana, na mimi nasema mimi nitakuwa pamoja na nyinyi katika mazingira yafuatayo. Tutaitisha kikao, tutamuomba waziri wa vijana akatutatulie matatizo yetu, lakini sio kuwatumia hawa walalahoi, wahuni, majambazi, makahaba wasiokuwa na adabu, wenye kunuka harufu chafu. Nisikilizeni kwa umakini, ninayazungumzia kwa sababu nina uchungu. Yaliyotokea mnamo Oktoba 29, waliokuja kupata matatizo wengine, kwa sababu automatically serikali lazima ijiimarishe, serikali lazima ijilinde, ndio yatakayotokea Oktoba 9, Disemba 9. Disemba 9, ndugu yangu Mtanzania, usije ukajaribu kutoka, utakufa. Kwa sababu hao wanaopanga maandamano, kumbukeni wamesema wanakwenda kutafuta silaha wanapozijua wao. Je, hawa watu kweli wanahitaji mabadiliko? Wanapinga utekaji au wanataka kufanya nini? Hawa watu nia yao kubwa, madai yao, wanataka kulipindua taifa. Wanataka kulipindua taifa. Wanataka kumpa nani hilo taifa? Hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi hatuwezi kumpa taifa shoga. Sisi hatuna yani tuna 100% Tundu Lissu ni shoga. Mniambie mtoto gani wa kiume mwenye kuvaa vidani mkononi? Niambieni. Kiongozi, principles za uongozi zinajulikana. Principles za uongozi, huwezi kuvaa vidani mkononi. Huwezi kuitelekeza familia yako. Unaishi miaka yote hii haukutani na mwanamke, misuli haisimami. Ni kweli mtoto wa kiume, ni kweli. Inabidi hao watu watizamwe. Watizamwe. Naposema mashoga baadhi yao ni kwa sababu wametelekeza wake zao. Ushanifahamu? Baada ya kutelekeza wake zao wanapata wapi unyumba? Kama mtu ushughulikiwi ye. Kwa sababu kama mzigo usimami hapo kweli. Mimi sizungumzia kwa sababu ya chuki, sizungumzia kumtukana mtu, simtukane mtu. Hawa watu ndio walisema watakichafua kwenye hili taifa. Leo hii hawa watu kweli wamefurahi walivyoona vijana wamekufa na wamepata sababu pale pale. Vijana wamekufa na Oktoba tarehe 9 tunawaleta tena vijana wengine muwaue. Jamani, Tundu Lissu ana kisasi, niwaambieni tu ukweli. Katika mtu ambaye aliyemtendea wema ndani ya taifa hili ni mtu mmoja tu. Tundu Lissu alitendewa wema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hao Wazanzibari wanaowatukana ndio waliomtendea wema Tundu Lissu. Aliyetoa helikopta kumpeleka Nairobi alikuwa Turki, marehemu ni Mzanzibari. Nawaambieni ukweli, aliyemsaidia Tundu Lissu kumpa helikopta mpaka kumfikisha Nairobi si mwingine, alilipa mtu mmoja anaitwa Turki ambaye ni Mzanzibari. Na alilipa helikopta ile kwa nini? Kwa sababu Wazanzibari asili yao wana utu. Baada ya kwenda, mtu wa kwanza kwenda kumtizama Nairobi baada ya Tundu Lissu kupata ndani ya serikali alikuwa ni makamu wa rais ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, unasema leo eti ndugu yangu atakuja kuzungumza, kuna taasisi moja ya kiimani leo hii namchukia Samia kwa sababu ya imani yake. Jamani, tunakokwenda nishazungumza kwenye mada zangu. Viongozi wa dini, nagusia afu nitarudi tena kwa Mange Kimambi. Viongozi wa dini wote kwa ujumla, ninawaombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Hakuna vita mbaya kama vita ya kiimani. Muislamu akisema anaingia sehemu, anaenda kupigana kwa ajili ya Mungu. Yeye hata akifa akipata madhara hasikitiki, anakuambia ndo kapata upenyo wa kwenda peponi. Tusije tukaleta hata Mkristo naye kwa upande wake atakuwa na imani yake. Kwa hiyo viongozi wa kidini tusitumie hizi nafasi kuwagawa Watanzania. Tuna uhuru wa kuabudu, kila mtu ana nafasi yake ya kuabudu. Kama umepewa jukumu la kusimamia nyumba ya ibada, nenda kasimamie nyumba ya ibada. Kama unataka siasa, acha nyumba ya ibada, kwa sababu utapeleka uharamu, uchafu ndani ya kanisa, utapeleka uharamu ndani ya msikiti. Acheni viongozi wa kidini. Ujinga unaotaka kufanyika sasa hivi, maana mimi niseme tu, hata kama mkisema na watukana, ujinga tunaotaka kufanya kutugawanyisha wa Tanzania sio jambo jema, viongozi wa kidini. Narudi kwa Mange Kimambi, nitakuja kumalizia kwa Sheikh Ponda. Mshanielewa? Kwa hiyo Mange Kimambi anataka kutimiza ndoto ya kutaka kuwa miongoni mwa mashujaa waliofanikisha kumwaga damu za watu wengi ndani ya Tanzania. Mimi nitatoa ufafanuzi mdogo tu. Kufa ama watu waliopoteza maisha kipindi cha hizi ghasia za uchaguzi, ama watu wamepoteza maisha, zile damu aliyesababisha ni Maria Sarungi, Mange Kimambi na Sativa na wengineo, hata ikiwezekana na hao ndugu zetu wa chama cha siasa hicho ambacho kimejiondoa kwenye uchaguzi, kwa sababu wao walisema watakinukisha. Hawa ndio waliosababisha, hawa ndio watu wa kulaumiwa, kwa sababu hakuna nafasi yoyote anayoipanga Mungu ambayo ataitumia binadamu kwa nguvu zake. Ukiona mtu kakaa kwenye position yoyote, Ukiona wewe mwanaume umeitwa baba, sio kwa ujanja wako, kwa sababu hiyo manii inayotoka inakwenda kumtengeneza mtoto. Yule mtoto we si mtengenezaji, we kazi yako ni subra tu. Kwa ukiona jambo lolote linalotokea ndani ya nchi, amekuwa kiongozi mtu yoyote, hata kama umtaki, ni mipango kutoka kwa Mungu. Hakuna binadamu, hakuna kiumbe ambaye anaweza akapanga yeye binafsi kwamba mimi nataka jambo fulani liende hivi. Haipo hiyo. Utajidanganya fi dunia, dunia yote mpaka inazama. Utajidanganya kwamba kila utakachokifanya ni mipango yako wewe, hakuna. Bali Mungu mpaka aridhie. Ukiona kimetokea ulichokitaka, jua Mwenyezi Mungu ameridhia kile kitokee. Kitokee kwa mambo mawili, kiwe chema kwako au kije kikuadhibu mbele yake. Kwa sababu jiulizeni, nani anawapa pumzi ya siku? Hebu jiulizeni nyinyi, ujanja wenu wote mnaohamasisha watu wafe, mmeua watu. Chadema mmeua watu, nasema ukweli, kwa sababu nyinyi ndio mmewahamasisha. Mange Kimambi kaua watu, hawa ndio waliohamasisha vurugu. Ushanifahamu Yona? Na ndugu yangu Bwana Kasim, ushanifahamu? Hawa watu ndio wamehamasisha hivi. Kwa Mange Kimambi anachotaka kuonekana Tanzania lisiwe kati ya taifa ambalo ni taifa salama. Mimi nimpongeze kwanza rais wangu kupitia hapa nafasi hii, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hotuba yako ni hotuba iliyotukuka, ni hotuba iliyosimama. Watanzania wote, mimi nakwambia kweli, nawaambia viongozi wangu, vyombo vyote vya ulinzi, nawaambieni ukweli, Watanzania wameridhishwa na ile hotuba aliyoitoa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi mimi tuiombe serikali isipuuzie. Hata mtu akianza kuongea madogo madogo asipuuzie. Huyu mtu kama ni utaratibu wa kisheria wanavyotaka wao, akamatwe, atangazwe, bwana mtu fulani kakamatwa na watu fulani. Kwa sababu wao wanachosema hawataki utekaji, sawa? Ushanifahamu? Hivi niwaulize swali dogo tu. Kuna taasisi moja nitajieni, wewe unakaa kwenye kijiji, nikupe somo dogo tu. Sema watu wanatekwa. Hivi mtu wa usalama wa taifa akija kukukamata wewe, unajua ofisi yake iko wapi? Wewe unajua ofisi ya usalama iko wapi? Usalama wanadili na vitu vizito. Msianze kuichafua ofisi ya usalama wa taifa. Usalama wa taifa wanadili na vitu vizito. Inawezekana si binadamu tuna matatizo yetu. Mimi nimegombana na Yona, tumezulumiana na Yona. Yona anaweza akaja akanichukua muda wowote akanifanya chochote. Ushanifahamu? Kwa sababu kwa watu wengi hatusemi kwamba hatusemi waliopotea si nini nani. Sipo huko. Ninachokitaka mimi wa Tanzania, nimewaambia ukweli, mtanichukia, mtanitukana. Tuacheni kutumikishwa na baadhi ya watu. Hawa wenzetu, ili sio taifa lao. Mungu atupe nini? Mungu anatuonyesha hawa sio wenzetu, watu ambao wamewashinikiza vijana, wamekwenda kufa, alafu linatoka dhehebu moja la dini linakwenda kusema kilichofanyika sio haki. Baada ile dhehebu la dini kukaa chini kutafakari haya mambo tunayazuia vipi na tunakwenda kuyatekeleza vipi mambo yenye faida kwa kila mmoja. Leo hii mnawaangalia tu hawa vijana. Kuna mtu mmoja niliangalia, dogo mmoja hivi, kijana mdogo sana, alizungumza pointi sana. Nyinyi mnaosababisha maandamano, vurugu, mnawakosesha haki walala nje wale wasiokuwa na makazi. Ushanifahamu? Kwa sababu wale watu hawana sehemu ya kujificha. Mwisho wa siku watakaokuja kufa ni wale. Kwa sababu wale hawana makazi maalum, wale kazi yao ni kulala nje kibarazani, na wao ndio haki yao, Mungu ndio aliyowapangia, na hawakupenda kuwa pale. Hakuna mtu anayependa kuishi maisha ya shida. Ndio maana watu nyinyi mnaandamana leo, si mnasema mnaishi maisha ya shida, lakini katika nchi ambayo Afrika nzima yenye neema ni Tanzania,